Demokrasia yetu sisi ni kwamba hatuchagui msanii. As long as unafanya mziki mzuri, una ngoma kali, unapata nafasi ya kupita hapa na tunasupport kazi zako kwa namna yoyote ile.
Yeah.
So kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania tunaye mwanetu ambaye jina lake nanipaga tabu kulitamka. Hivi ni Otuk ama Otuk?
Hiyo ya kwanza hiyo. Otuk.
Otuk.
Yeah.
Anaitwa Otuk.
Ah, unataka kupiga kama tuk-tuk. Otuk.
Otuk Williams.
Wengine wanasemaga Otak, lakini ni Otuk.
Kila mtu anatamka anavyoweza.
Yeah.
Unawakilisha nyanda za juu kusini na sasa hivi naona unafanya kazi na mwamba wa kaskazini.
Yeah man, yeah.
Joh Makini.
Yeah.
Mlikutanaje ile? Kwa sababu tunajua hizi support zinakuwaga za kikanda sometimes. Sasa Joh Makini ni kaskazini, wewe ni nyanda za juu kusini.
Yeah, nadhani uzuri wa Brother Joe ni kwamba anapenda mziki mzuri na anapenda kusupport kitu kizuri, haijalishi kama kimetoka wapi. Mimi na bro tulikutana nadhani kama 5-6 years nyuma huko. Tena Mbeya kipindi anakuja kwenye shows na nini. Sasa washikaji zangu walikuwa pia ni washikaji zake, kwa hiyo tunakutana, akawa anasikiza mziki wangu, kwa hiyo tukaanza kulink kutoka kipindi hicho. Yeah. So it's been a while, sema ndio vile yani mziki mzuri tu.
Kuna mtu ameniambia bwana yule Otuk bwana, muziki anaofanya ule classic sana wa Tanzania, kama wanachelewa hivi kumuelewa.
Yeah.
Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Kwa sababu kama anataka pesa inabidi afanye mchongo, atoe dude fulani kama wenzako wanavyotoa mapiano manini, lakini bado yupo kwenye R&B fulani, ana muziki fulani classic sana, anaweza akachelewa yule. Ushaisikia hizo?
Ah, hizo nazisikia sana, nimeanza kuzisikia miaka mingi. Lakini nadhani kikubwa ni kwa msanii yote ni identity. Unajua ukikosa identity inakuwa ni shida. Unaweza ukafanya mziki wote unaotaka, lakini lazima kwanza utengeneze identity yako, watu wajue, watu wakisikia Otuk wana yani kinachokuja kichwani ni nini, alafu baada ya hapo unaweza ukafanya. Angalia wanamuziki wote waliofanikiwa duniani lazima wanakuwa na identity fulani very strong. Yani ukisikia, yani wakati mwingine ukisikia tu mdundo unasema ah, huu mdundo utakuwa na atafaa Drake humu au atafaa sijui Chris Brown, unajua. So I wanted that, na ndio kitu ambacho nakijenga mpaka sasa hivi.
Wow.
Yeah.
Na mimi naamini utaenda salama na utafika salama utakapo.
Shukran, shukran.
Tarehe 10 ya mwezi huu ulifanya listening party na wameshiriki wadau mbalimbali wa sanaa ya Bongo Flava.
Yeah man, yeah.
Ikiwa wewe unaianza safari, picha gani uliipata? Nini ulikuwa una feel time ile? Hem, tuambie.
I say it was big moment, eh? Big moment kwangu kwa sababu kama ulivyosema wengi waliokuja pale ni watu ambao renowned, waliofanikiwa sana kwenye industry na vitu kama hivyo. Alafu wana vitu vingi sana vya kufanya. Kukusanya crowd kama ile bwana, wewe bibi walipe hela nyingi sana.
Kweli.
Lakini yeah, so yeah, wame show love kikweli.
Nimeona Ben Paul, Jux, watu wengi sana.
Yani wame show bonge bonge moja la love na ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu.
Yeah.
Mimi nilipenda. Kwa hiyo imeonyesha kabisa kwamba na kila sababu ya kufanya hii kitu.
Hili ni deni kwako. Kwa sababu mabrother wameacha shughuli zao wamekuja.
Sana kubwa. Yeah, kabisa.
Wamekupa sikio, wamekuamini mzee
Yeah. Na hata comment
Si ndio?
kwamba una kitu.
walizokuwa wanaongea yani man, like it was big.
Yeah.
Yeah.
Ukisikia mtu ambaye anasema Bongo Flava ili utusue ufanikiwe lazima uje Dar es Salaam. Ukiwa nje ya mkoa huu inakuwa shida kidogo. Wewe unaamini kwenye hili?
Kwa namna moja au nyingine kuna ukweli, lakini sio guaranteed, yani haina ukweli 100%. Kuna wasanii wengi sana tumeona wametoboa kutokea mikoani huko, nyimbo zao zina hit sana, alafu baadaye da ndio kama ina peak. Lakini pia sasa kibiashara kila kitu kiko Dar. Unajua wadau wote wako Dar, media kubwa zote ziko Dar. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi kirahisi, move hapa. Mimi nilikuwa naishi Mbeya kwa muda fulani. Na harakati zangu nilikuwa nazifanyia tokea kule, lakini unaona kabisa ugumu ulikuwepo. Lakini hapa ni rahisi kwa sababu unajua hata appointment na mtu unaweza mkapanga ndani ya siku mbili tatu ikafanikiwa. Sio lazima mpaka mtu usafiri utoke wapi uje wale, gharama na muda na nini inakuwa ni too much. Kwa hiyo of course ni rahisi kufanya biashara Dar, lakini kwa msanii haimaanishi kwamba ukiwa nje ya Dar huwezi kutusua. Inategemea tu na strategy zako.
Kuna uwezo umeuonyesha kwenye sijui kama ile beat ni hivi, sijui ngoma gani umefanya mashairi ya Joh Makini kwenye ya kurap kwenye kuimba kwenye R&B.
Yeah. Yes.
Chochote popote.
Hivi hiyo beat
Chochote popote, yeah.
Yeah.
unayo sama kweli?
Ngoma atakuwa nayo pia.
Chochote popote ya Joh Makini.
Hii ni R&B remix. Jamaa ameamua kufanya kitu hivi.
Yes.
Ni katika kuonyesha ufundi, yani kwamba tunafanyaje haya mambo.
Yeah, so
Sio kawaida kabisa ile. Nimependa sana ile.
shukrani, shukrani. Idea ilikuja tu studio, tulikuwa na Gachi na tukawa tunacheza na zile piano tan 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 tan, unaona, alafu tukasema ah, hii kitu tunaweza tukaifanyia kitu, unajua. Na nilipomwambia bro mara ya kwanza ni kama alikuwa skeptical kwamba atafanya kweli?
Joh Makini.
Lakini baadaye alipokuja kusikia mwenyewe akaipenda yani, unajua.
Yeah.
Kwa mimi nilichokifanya ni kupita kwenye verse zake lile, lakini mimi nimeweka melody za R&B.
Za R&B, yeah.
Na beat tumeibadilisha pia, tumeipiga ya kisasa. So ile ya mara ya kwanza.
EP yako inaitwa Future Memories.
Yes.
Kwa nini imekuwa Future Memories, mzee?
Kumbukumbu zijazo. So wanasemaga kwamba the best way ya kupredict the future ni kucreate it, si ndio? Inabidi tuitengeneze sasa hivi. Sasa mi naamini kwamba ili mziki wa Bongo Flava uweze kutusua, yani ile mazima mazima, lazima tuwe na mziki mzuri. Yani hiyo tutapiga promo, tutaweka hela, tutaenda mpaka pale, lakini kama una mziki mzuri kuna level hautatoboa. Sasa nataka tuanze kujenga hiyo spirit kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo EP yangu hii ina mangoma ambayo mimi naamini ni very musical na yana uwezo wa kutusua duniani huko. So ni kama naanza kutengeneza mziki wa baadaye sasa hivi. So this is creating the future memories.
Yeah, kwamba kama hutoelewa saizi basi baadaye wewe.
Nice one.
Baada ya miaka kama 3 mimi ukisikiza EP then utaelewa nilichokuwa namaanisha.
Nzuri hiyo. Sasa ukaamua uitupie kule kwenye hizo digital platform ama utaratibu unakuwa vipi? Kwa sababu hata YouTube sioni.
Yeah, so iko kwenye streaming platforms karibia zote.
Okay.
YouTube ilikuwa tuna upload the audios. Nadhani mpaka leo jioni zitakuwa tayari zipo kama audio files. Lakini pia
Kwa tuache haraka.
Tunafanya video pia.
Naamini.
Tunafanya video na Yeah.
Nice.
So watu wa subscribe watapata hizo materials zote.
Uliulizia chochote popote ya Remix R&B.
Ya Joh Makini, eh? Yeah.
Tutakuisikia?
Kidogo eh.
Hii hapa.
Hey. Whoa, whoa. It's all too, baby. Yeah.